E bwana, kile ambacho kocha alikuwa na kilalamikia kwenye dakika za mwanzoni kabisa naona bado kinaendelea kuzungumzwa na watu wengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mmoja akianza kuweka mitazamo yake kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza ambacho mchezo umeweza kumalizika. AS FAR Rabat dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Africans ukiwa ni 0-0. So mtaani huko au kwa Instagram, kwenye mitaa ya Instagram naona watu wanaandika maandiko mbalimbali kuhusiana na kiwango cha Pacome Zouzoua. So kuna mmoja ambaye ameweza kuandika, Yanga wameweka basi la maana, ila leo Pacome hayupo kwenye kiwango kizuri. Anapokonywa sana mipira, wananchi ni kama hamwezi kufunga bao, basi msifungwe nyie, endeleeni kuhakikisha mnalinda kile ambacho mnakipambania. So bado mambo ni magumu kwelikweli kwenye dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Ngoja nione ni kitu gani ambacho kitaendelea, kwa kuwa pia watu wanaendelea kumtupia Sheka Fosi Depu. Watu wanamtaja Depu kama ni moja kati ya watu ambao wanaendelea kupambana kuona ni kwa namna gani ambavyo watafanikiwa kwenye kile ambacho wameweza kukifanya. By the way, tusubiri tuone dakika 45 za kipindi cha pili zitakuwa vipi, ikiwa dakika 45 za kipindi cha kwanza kila mmoja amekuwa akipambana kwa namna yake. Kelvin Bryson ameweza kuandika, majamaa wamezima vizuri sana kwenye mikoba ya pale nyuma Yanga.